I've missed you so much.
Megan, what are you doing?
Maybe I can come in.
This is what happens when you break the rules.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia tena katika ulimwengu wa TV show ya From. Nakumbuka hadi sasa tushafanya breakdown ya episode ya kwanza na episode ya pili, na leo tunaingia moja kwa moja ndani ya episode ya tatu. Na kwa ujumla episode ya tatu yani ilikuwa inaonekana simple, ile kiuhalisia ilikuwa na theory pamoja na information nyingi sana za kumwaga. Na swali kubwa sana kujiuliza, je, ni information gani ambazo tumeziona au tumezijua katika episode ya tatu season ya kwanza ya TV show ya From? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na issue ya kwanza kabisa kuizungumzia ni issue ya Frank. Na kama tulivyoona sasa, watu wa Gambosh waliamua kutengeneza box special au kibanda special sasa kwa ajili ya watu wote wale ambao walisababisha vifo vya watu wengine ndani ya ulimwengu wa Gambosh. Kumbuka sasa kama tulivyoona katika episode zilizopita, Frank kama Frank alisababisha kifo cha mtoto wake anaitwa Megan pamoja na mkewe kipenzi anaitwa Lauren. Na kutokana na hilo sasa, wakazi wa Gambosh hawa walitengeneza box special ambao walikuwa na mpango wa kumuingiza ndani. Ila kwa bahati mbaya ndani ya hilo box au ndani ya kibanda sasa walikuwa wanaingizwa bila kuwa na irizi. Na kama tunavyojua sasa, ukiingia ndani ya nyumba au ndani ya kibanda kama hauna irizi, hiyo ni tiketi ya kifo. Inamaanisha sasa kama ulikuwa hauna irizi ndani ya nyumba, ama hayawani watakuwa wanaweza kuvamia na kukumaliza kabisa. Na hichi kitu ndicho kitu ambacho kilimkuta Frankie. Na vile vile pia tuligundua kitu kimoja kwamba wakazi wa Gambosh pamoja na Boyd walikuwa hawana mpango wowote ule wa kumuua Frankie, na walimpa option sasa ya kumpa irizi na kwenda kuishi msituni. Ila Frankie kama Frankie sasa alichagua hii adhabu ya kifo, akiamini kitu kimoja kwamba hana hamu yoyote ule au nia yoyote ile ya kuishi ndani ya ulimwengu, na watu pekee ambao walikuwa wakiwapenda alikuwa ni mwanae Megan pamoja na mke wake Lauren. Na vile vile pia Frankie kama Frankie alimuomba Boyd pale atakapokufa basi mwili wake uzikwe pamoja au karibu na mwanae Megan pamoja na mke wake Lauren. Na baadaye kabisa ndo tuliona kwa mara ya kwanza kabisa udogo Ethan anakutana na Victor. Na hapa Victor anagundua kitu kimoja kwamba yeye sio mtu pekee ambaye alikuwa na uwezo kumuona udogo huyu ambaye alikuwa anavaa nguo nyeupe. Yani vile vile pia Ethan kama Ethan naye pia alikuwa na uwezo kumuona udogo. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa kuna connection kubwa sana kati ya Victor pamoja na udogo anaitwa Ethan. Na vile vile pia kuna connection pia kati ya Ethan pamoja na udogo anayevaa nguo nyeupe. Kwa watu watatu wote hawa wana bonge moja la connection. Na hii ilikuwa ni bonge moja la hinti ambayo tutaelewa vizuri tutakapofika katika season ya tatu. Na vile vile pia katika hisini kulikuwa kuna bonge moja la hinti yani kuhusu ulimwengu wa TV show ya From. Yani tunaona hapa sasa Victor kama Victor alikuwa anajaribu sasa kupima umbali kati ya mti pamoja na nyumba. Yani alikuwa anahisi kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda, huu mti ambao karibu na hii nyumba ulikuwa una move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa moja kwa moja hapa nikapata hinti moja, kuna uwezekano mkubwa sasa ili eneo la Gambosh hili likawa lina move ndani ya space na vile vile likawa lina move ndani ya time. Sasa hii concept ya space pamoja na time tumeiona vizuri sasa katika TV show moja ya kibabe inaitwa Lost. Yani katika TV show ya Lost sasa kile kisiwa kilikuwa kina uwezo wa kumove au kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na vile vile pia kilikuwa kina uwezo wa kusafiri kutoka timeline moja kwenda timeline nyingine. Kwa siku zote sasa katika ulimwengu wa science fiction ukisikia space inamaanisha nafasi au eneo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na vile vile pia ukisikia time inamaanisha timeline, yani kutoka timeline moja kwenda timeline nyingine. Na vile vile pia cha kuongezea tu ni kwamba sasa baadhi ya maproducer ambao wanaproduce TV show ya From ni wale wale ambao walijaribu kuproduce ile TV show ya Lost. Kwa hiyo inamaanisha sasa itakuwa ni simple sana kwa maproducer kuchukua ile concept ya Lost na kuingiza moja kwa moja katika ulimwengu wetu wa TV show ya From. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kabisa naweza kusema kitu kimoja kwamba hii Gambosh kama Gambosh itakuwa inaweza kusafiri sasa maybe kutoka Mwanza kwenda Kigoma au Kigoma kwenda Tanga, au vile vile pia itakuwa inaweza kusafiri ndani ya timeline. Yani maybe kutoka enzi za uhuru kuja miaka ya sasa au kwenda future yani. Na kama una D mbili za form 4 au vile vile yani ulikuwa unafuatilia sana channel yangu ya Vibanda Umiza, nadhani utakuwa umeelewa vizuri kuhusu concept ya space pamoja na time, kwa sababu katika TV show nyingi sana ambazo nimevunja vunja nimeelezea sana kuhusu concept ya space pamoja na time. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa sasa Jim pamoja na Tabitha wanafanikiwa kupata kitabu hichi au kurudisha kitabu hichi cha Ethan kinachoitwa Flight of the Chromenico. So kitabu sasa kina siri kubwa sana yani kuhusu ulimwengu wa Gambosh na TV show nzima inayoitwa From.
Na hiki kitabu kilikuwa kielezea karakta moja hivi inaitwa Chromenico, ambayo karakta sasa ilikuwa imepotea ndani ya pango. Umeona mpaka hapo? Na hii karakta sasa katika harakati zake sasa za kuweza kuchomoka ndani ya pango ndo anakutana sasa na Dragon ambaye alikuwa akiishi maisha ya upweke. Na Dragon sasa ambaye alikuwa akiishi katika maisha ya upweke sasa alikuwa na tabia fulani hivi ya kukusanya vifaa mbalimbali. Na huyu Dragon sasa moja ya vitu ambavyo alikuwa akikusanya sasa vilikuwa ni ramani. Na hii ramani sasa ni ramani ambayo ilimsaidia Chromenico kuweza kutoroka ndani ya hili pango. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza sasa katika ulimwengu wetu wa Gambosh au ndani ya Fromville, nani ni Chromenico na nani alikuwa ni Dragon Mpweke? Kwa sasa siwezi kuzungumzia sana kuhusu Chromenico na Dragon Mpweke, ila nitakupa hinti sasa. Yaani kuna uwezekano mkubwa mmoja wa Chromenico au Chromenico ndani ya Gambosh akawa jamaa anaitwa Jedi. Yaani Jedi kama Jedi tangu ameingia ndani ya Gambosh sasa mission yake kubwa yote ambayo tumeona kuanzia season ya kwanza mpaka season ya tatu ilikuwa ni njia gani sasa au kutafuta njia ya kuchomoka ndani ya Gambosh. Na mara nyingi sasa approach zake ilikuwa ni approach fulani za kisayansi. Umeona, alikuwa anajaribu connect dots za hapa na pale, vifaa vya hapa na pale, ramani za hapa na pale. Yaani in short approach yake ilikuwa ni approach ya kisayansi. Na vile vile kama nilivyosema mwanzo, sasa Jedi kama Jedi alikuwa ni software engineer, yani engineer kama engineer. Umeona mpaka hapo. Kwa approach zake zilikuwa ni approach za kisayansi. Ila hii issue sasa ya Dragon Mpweke nitazungumzia siku nyingine. Yani kuna hinti kama hinti ya kuhusu Dragon Mpweke. Yani yule mtu ndani ya Gambosh ambao mission yake kubwa sasa ilikuwa ni kukusanya vitu mbalimbali vya watu mbalimbali na kuvihifadhi. Na tukija kumzungumzia Jedi, sasa Jedi kama Jedi alikuwa amini kabisa yani kama anaishi katika mji wa Gambosh na vile vile anaishi pamoja na mahayawani. Umeona mpaka hapo? Yani fikra zake zilikuwa ni kwamba sasa rafiki yake anaitwa Toby alikuwa akamteka na kumtengenezea pranki, na watu wote hawa ambao wanaishi ndani ya Gambosh walikuwa wameajiriwa na rafiki yake anaitwa Toby. Kumbuka kama nilivyosema mwanzo, sasa Jedi kama Jedi alikuwa ni software engineer na vile vile pia alikuwa ni milionea. Umeona? Na safari yake yote sasa kati yake yeye na Toby ilikuwa ni safari sasa ya kusherehekea mapato ambayo alikuwa ameyapata baada ya kuuza kampuni yao au baada ya kuuza software yao. Umeona? Na jamaa sasa alikuja kuamini kidogo yani kuhusu hii concept ya mahayawani baada ya kuona mwili wa Toby yani. Yani hapa kidogo ndo akili ikaanza kukaa sawa. Na vile vile kuna scene hapa tuliona yani Jedi kama Jedi alifungua andaki fulani hivi akaona kama mwili hivi na huo mwili ukapotea. Sasa ilikuwa ni bonge moja la hinti yani. Yani washikaji ambao wanakuja hapa yani kuna vitu ambavyo vishawahi kuwatokea kabla yao kufika hapa. Umeona mpaka hapa. Sasa ilikuwa ni bonge moja la hinti ambapo kwa sasa siwezi kuizungumzia vizuri mpaka tutakapofika pale season ya tatu. Ila in short ni kwamba watu wote ambao wanavutiwa hapa kuja ndani ya Gambosh, umeona, wana connection na hii sehemu. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni connection gani hiyo ambayo inawafanya watu kutoka sehemu mbalimbali na kuvutwa ndani ya Gambosh? Na hili ni bonge moja la swali ambalo tulikuwa tukijiuliza kuanzia season ya kwanza, ya pili hadi season ya tatu. Na season ya tatu sasa ndo tukapata majibu ya at least 10%. Ila kwa sasa siwezi kuwazungumzia. At least tuwape nafasi wale washikaji ambao hawajawahi kuicheki TV show. Yani twende mdogo mdogo, episode kwa episode. Na baadaye tunamwona Kenny hapa anaamua kumchukua Jedi na kwenda kuishi naye katika nyumba ya wazazi wake. Na hapa ndo mara ya kwanza kabisa tunaona Jedi anakutana na mama yake Kenny. Na kama unavyofahamu sasa, kama nilivyoelezea mwanzo kabisa, kuna theory ile ya Chromenico pamoja na Dragon Mpweke. Na kama nilivyosema, ni kama kuna hint au kama kuna uwezekano Jedi kama Jedi akawa ni Chromenico, je, mama yake Kenny huyu ndo huyu Dragon Mpweke? Sasa hii kitu tutazungumzia siku nyingine. Umeona? Na kwa upande mwingine naweza kusema ni katika TV show yetu ya From tunaweza kugundua kitu kimoja kuwa huyu mdada anaitwa Sara ni bonge moja la gangster. Yaani dada ambaye anaitwa Sara sasa tuliona katika episode ya pili pamoja na episode ya kwanza, yani alifungua mlango ambacho kilisababisha kifo cha baba yake Kenny. Na hapa tunaona sasa katika umgahawa anajaribu kufanya kazi sasa na mama yake Kenny. Yaani ana pretend yani kama yeye hajasababisha kifo cha mume wake huyu aka baba yake Kenny. Na naweza kusema sasa hii move ambayo anafanya Sara ni bonge moja la gangster. Yani mshoti Sara ni bonge moja la gangster katika TV show ya From. Na ugangster wa Sara tutaona vizuri katika moja ya episode ndani ya season ya tatu. Yani jua tu ni kwamba Sara kama Sara ni bonge moja la gangster katika TV show ya From pamoja na ile eneo linaloitwa Gambosh. Na vile vile pia tutambue kitu kimoja kwamba wakazi wote wapya ambao wanaingia ndani ya Gambosh ilikuwa lazima sasa wachague option mbili, either kuishi ndani ya town chini ya Boyd au kuishi ndani ya Colony House chini ya Donna. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo in short ni kwamba yani ndani ya Colony House ile chini ya Donna maisha yao yalikuwa ni maisha fulani ya kijamii au ya kisocialisti au ya kikomunisti. Umeona? Ila kwa upande mwingine sasa maisha ya town chini ya Boyd ilikuwa na maisha fulani hivi ya kisheria yani. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa familia ya Jim inagawanyika. Yani tunaona Julie kama Julie anaamua kuishi ndani ya Colony House, na kwa upande mwingine Jim pamoja na familia yake, yani Ethan na mke wake na Tabitha, wakaamua kuishi sasa katika ile nyumba ya marehemu Frankie pamoja na marehemu Megan pamoja na marehemu Lauren. Kwa hiyo in short naweza kusema sasa episode ya 3 ilikuwa inaonekana simple, ila ilikuwa na information nyingi za kumwaga. Na kama unahisi labda kuna kitu ambacho nimekiacha ambacho sijakielezea, unaweza ukatia comment hapo chini. Na kwa review zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibandaumiza, stay tuned.